Doto, hapo umesema kwamba kuna wakati ulikuwa ukifika mtaani, ukifika kuna watu wanaogopa wanakimbia ndani. Maanake ulikuwa mwizi nini na vitu vingine kama hivyo.
Nachukua vya watu, changu nasema changu, chako nasema changu.
Umesha
Kwani ufiche maisha from Sobibo?
kabisa. Kabisa.
Zedi wewe njia ngumu kupitika hadi target hilo. Mnaongea vitu gani?
Umeshaenda sana mahabusu.
Mahabusu sana.
Kulikuwa kuna story
Mimi kesi yangu ya kwanza 95 ndo naingia mahabusu.
Do.
Mahakama Kivukoni inaungua ndo inakuja kujengwa mahakama ya wilaya ya Kinondoni.
Ukiwa na miaka mingapi?
Na miaka kama 17 hivi.
Eh bwana.
Mimi nimeanza mapema mdogo wangu, bado dunia naiweza.
Kabisa kabisa.
Sijui unanielewa?
Yeah, man.
Kuna
Ndio maana kila mtu yote au unaona wote watu wa serikalini, wale wote walikuwa wanapandia gari liko moja. Uchungu wa nini la mzee Munija, Mwananyamala stesheni. Mimi ndio nilikuwa napiga debe miaka hiyo, hata watu Fudenke hawajazaliwa wala hajulikana watakuja mjini. Unakuja Mwananyamala umeikuta lami barabara mbili. Ilikuwa gari moja likitoka saa 12 hadi saa 12. Basi Leyland lile linaitwa wa basi la mzee Munija. Amwacheni bwana.
Kuna watu wanasema Doto Magari, moja kati ya vitu ambavyo vilikufanya sana upelekwe mahabusu ni utumiaji wa dawa za kulevya.
Siwezi kuficha, mtoto wote wa mjini lazima vitu hivyo upitie. Sawa. Ndio maana nakwambia zamani palikuwa kuna ujinga ujinga, maulevi mengi. Kwa hiyo vijana wengi tulikuwepo katika mzunguko wa mtaani. Kwa hiyo tunakutana navyo sana vile.
Ilikuwaje ukaingia? Nani alikushawishi? Tupe story kidogo tu.
Wala vitu hivyo ushawishiki. Usiongope jamii. Wewe mwenyewe kama ushazoea sigara, umezoea bangi, mwisho wa siku unakuja unaona mbona wenzangu wanafanya hivi, ngoja nijaribu. Ndio vitu vinavyoingiaga. Hakushawishi mtu. Wewe kuja Wasafi ulishawishiwa. Si njaa zako zilikuleta.
Ilikuathiri kiasi gani?
Kama akili yako bado haiko sawa vitakuathiri kweli. Na kama uko sawa unaweza ukavuta na uasiliki, lakini ukajua tu ushapotea. Jamii inakutenga, uaminiki tena, sijui unaelewa. Chako mwenyewe unajiibia.
Yeah, man.
Saa kama hii ya milioni 10 tena unakuja hapa, mdogo wangu nipe laki. Kesho tena ukija unamleta mwingine kaleta laki 2 kagomboa. Hivyo yani saa yako inatembea kwa watu hata 50.
Do.
Ndio ubaya ile alubadili ya Kihindi. Ndio maana vitu vimepigwa vita dunia nzima. Yaani hata adui yako usimloge wala usimpeleke jela. Muombe dua avute unga. Wewe mwenyewe utamwonea huruma, utaenda mwenyewe kumpeleka hospitali.
Du.
Alubadili ile mbaya. Tusifiche. Vile vitu ni vibaya, ni sumu. Kwanza ukianza kuvuta na kunyonya maji mwilini, una hamu ya kula, una hamu ya mwenzio seksi, yani upo upo tu kama zombi. Wewe waoni barabarani ndugu zetu wanavyopotea bwana. Sema huwezi kuongea sana sababu wote ndio tulikotokea. Wewe unamwangalia mtu.
Tulikotokea
Sisi tunakutana changamoto nyingi, eti wewe uliachaje? Unaambia akili ya mtu. Kama unaona jamii ishakuchoka basi jiongeze. Hizo changamoto sisi tunakutana nazo sana.
Maanake ulitumia akili yako mwenyewe kujitoa.
Akili yako mwenyewe kama ulivyoanza kuingia na jitoe hivyo hivyo kama ulivyoingia. Isiwe si sababu ulevi wako wewe ukawagombanisha ndugu. Wengi sasa ulevi uje unawagombanisha ndugu. Wengi wanapelekwa sio masoba, jitu linarudi tena. Wengine mpaka ndugu zenu watu wataji watu fudenke huko. Kwa vitu vya aibu, kwa hiyo vitu tuviachie kati tu.
Da, noma.
Sawa eh? Kwa sababu wote tushapitia sana. Kwa hiyo unakaa kimya. Sisi ndo tunavijua asali yake. Kwa hiyo kuna mijitu mijinga mijinga inaingiliaga tu, ikishakuta mada kwa watu nao linataka sifa. Doto Magari alivuta unga ulikuwepo, uliniona. Enzi zangu kwanza unanisogelea we.
Beto liko hapa.
Hapa ipo, hapa ndo ilikuwa ipo kweli sasa. Mpaka inatoa alama, ukiinama linachungulia hivi.
Enzi hizo.
Unatokeza kwa mtu una kitu unafanya kusudi. Kama vile umejikua kumbe linachungulia. Wewe mwenyewe unatoa nauli. Sasa ndo ilikuwepo kweli.
Kweli?
Sasa hizi unaleta jamaa, acheni jamani hivi vitu.
Da.
Sisi ndo tulikuwa
Bwana Doto.
Kweli.
wenyewe wakali. Watu wanaiga saizi.
Kuna ndugu zako ambao au washikaji zako ambao ulikuwa nao kwenye hizo mitikasi na sasa hivi wanaona umebadilika, na wakikutana nao wanakuambia nini au nao unawaambia nini?
Wengi tu washikaji zetu na wengine bado wapo. Kwa huwezi kumjaji mtu. Si unajua jisikie unachoona kukifanya mwenyewe. Mwingine atakuona nuksi. Si unajua maisha ya kiuni. Shamba wewe ulikuwepo huku unatugeuka. Yaani vitu vingi changamoto. Kwa hiyo kama mtu una economy sense, akili inafanya kazi. Ukimuona tu mwanangu njoo twende tukale, chenchi zuia, maisha yanaenda.
Amen. Kabisa.
Lakini ukijifanya unaanza acha, utamgombana naye.
Tapigana.
Yaani atakuchukia na wateja wa Mbeya wavuta unga wa Mbeya. Wanasikia hao hata umseme uko kule. We babu yangu unanisema. No, noma.
Hatari.
Kwa hiyo mtu mwenye akili huwezi kumnyanyapaa mwenzio.
Kweli.
Ukimuona umeshuka kwenye gari umepaki, mwanangu akuona, sijui wale wanaona. Yaani wewe hujaona kile kishakuona. Babu yangu nimekuona.
Here we go. Fresh Weekend.